Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko ametoa mwezi mmoja kwa viongozi wa Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika kuhakikisha wanafanya marekebisho katika zahanati ya Igagala, ikiwa ni pamoja na kubadilisha milango ambayo imeonekana kuwa chini ya kiwango ili wananchi waweze kupata huduma katika zahanati hiyo. Mrindoko ametoa maagizo hayo mara baada ya kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa zahanati hiyo, huku mwenyekiti wa CCM Mkoa wa Katavi Idd Kimanta akiwataka viongozi wa serikali kufanya kazi kwa kuzingatia ubora.
Agizo langu ni kwamba ndani ya mwezi mmoja mapungufu yote tuliyoyaona yawe yamerekebishwa. Na kwa upande wa milango hii, itoeni milango yote iliyowekwa katika jengo hili, mfanye marekebisho yatakayohakikisha kwamba milango itakayowekwa inakuwa na ubora kwa mujibu wa standardi za serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hilo ni la kwanza, milango irekebishwe kwanza, iondolewe yote, alafu iwekwe ile milango ambayo ina standardi za serikali, milango ambayo haitasumbua au milango ambayo haitafinyana kutanuka alafu ikaleta shida wakati wa matumizi ya hili jengo. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, kwenye upande wa maji tumeona kuna koki zimewekwa ambazo haziendani na zahanati. Kwa hiyo hilo nalo mlirekebisha, hakikisheni koki zote zilizopo huko mnazikagua na mnazitoa na mnaweka zile ambazo zinaendana na utaratibu wa sehemu ambazo ni za kutolea huduma za afya. Lakini swala lingine, ndugu wananchi, zahanati hii itaanza kutoa huduma. Niwaombe nikianza na wakina mama wenzangu ambao bado wako katika umri wa kujifungua, niwaombe sana zahanati hii itumike kikamilifu kuja kupata huduma za afya na itumike kikamilifu kuja kujifungulia hapa ili kuweza kupata ushauri na maelekezo mbalimbali ya wataalamu wetu wa afya na kuhakikisha tunapata kizazi ambacho kina afya njema.
Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa analeta pesa, alafu utekelezaji unakuwa ndo kama aina hii ya milango tuliyoiona. Hapana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Chama cha Mapinduzi hatutakaa kimya, hatutakaa kimya. Hii milango hata kwenye nyumba yangu mimi sipokei. Ni fedha hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Milango mibovu kabisa, mibovu kabisa. Wote sisi tumekuwa kwenye mbao, hizi ni mbao mbichi. Hili ni jengo la serikali. Mlango wenyewe hapa nilikuwa na mwana mkuu wa wilaya hapa, hata kufungua alikuwa anashindwa. Umeshashuka tayari, hata zahanati haijafunguliwa.
Katika taarifa iliyosomwa mbele ya mkuu wa mkoa wa Katavi inasema wananchi wa kijiji hicho wanatembea zaidi ya kilomita 4 kufuata huduma za afya vijiji jirani, huku wakazi wa maeneo hayo wakidai kukamilika kwa zahanati hiyo kutawapunguzia gharama za matibabu na kina mama kujifungulia njiani.
Zahanati hii itawasaidia akina mama wajawazito, watoto na wazazi kwa ujumla kupata huduma katika mazingira ya karibu na kuwezesha kuendelea na shughuli zingine za kiuchumi. Kinyume na sasa kutumia siku nzima kutembea kwenda katika zahanati za vijiji vya jirani.
Wakina mama kujifungua wanahangaika mpaka waende Tanganyika, waende Mpanda mjini, waende Kibo, lakini ikipatikana hapa kwetu ifunguliwe itakuwa ni vizuri zaidi.
Kwa kweli uwepo wa zahanati hii sisi kama wakazi wa Igagala tunashukuru sana, kwa sababu imetusaidia mambo mengi. Akina mama kutembea umbali mrefu, watoto wanafia njiani, akina mama wajawazito wanajifungulia njiani kulingana na umbali mrefu. Kwa kweli zahanati hii tunashukuru sana sana kwa ujio wa ukamilifu wa zahanati hii tunashukuru sana.
Yote haya tunayoyaona ni matunda kutoka.
Mbali na hilo, pia mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amezindua nyumba ya walimu katika shule ya sekondari Majalila pamoja na kuweka jiwe la msingi katika daraja la Ifinsi. Neema Huseni, Nipashe Digital.